Si kazi yetu kupindisha agizo la Mungu, tulitoe kama lilivyo.
Historia. Historia.
Niliyesoma nao katika jimbo hili nilikuwa wawili akiwemo wa kufikia Laurent Kipilimba, na nilifikia peke yangu mwaka ule. Lakini waliofuata seminari ambao sasa hivi nakumbuka vizuri, Baba Anton, Askofu Anthony Banzi wa jimbo Katoliki la Tanga, alikuwa analifuata nyuma yangu, tunafuata tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kuna mapadre tusema nao huku waliokuwa walifuata nyuma yangu, na upande wa kwa jimbo mengine, kwa mfano ndio nao alikuwa ni Baba Mwadhama Polycarp Pengo, tumekuta kule Kipalapala, hakutoka darasa moja, lakini walikuwa mbele yetu. Na kuna askofu mwingine ambaye tumekuwa pamoja naye kule, nakumbuka ni huyu, sikumbuki. Lakini pale mwingine nasema kwamba mapadi wengi nilikuwa nao ni wafahamu zaidi kwa darasa langu kutoka Mahenge, na walikuwa 7, watano wao walifikia upadre. Wakati nilikuwa Morogoro nilikuwa muda wote peke yangu tangu tu kwanza filosofia na theology huko Kibosho na pale Kipalapala. Kwa hivyo tuna watu wengi tunafahamu nao kwa sababu ya kazi waliofanya kule, na tunashukuru kwamba tumefahamu tangu tumeendelea kwa pamoja hivyo mpaka muda huu.
Tuondoke seminarini sasa, tunaamini baada ya hapo ni daraja takatifu la ushemasi na hatimaye upadri. Embu tushirikishe ushemasi ulikuwaje na upadri ulikuwaje na maisha mapya ya upadri yalianzaje kwa upande wako?
Nilipata ushemasi kwenye mwaka 1971, na hivyo baada ya mwaka mmoja 1972 tarehe 16 mwezi Julai ndipo nilipopata upadirisho katika parokia ya Mgeta kule nikozaliwa. Na hivyo basi nikafanya kazi jimboni katika parokia mbalimbali. Kuanzia parokia hii ya Lumbiji ambayo kesho kutwa Mheshimiwa sana Apostolic Nuncio atakuwa anakuja hapa Morogoro, tutakwenda naye mpaka huko Lumbiji, na pale atatoa upadirisho kwa kijana mmoja na nitakuwa naye huko. Baada ya pale nilikwenda parokia ya Vidunda, pale kama mwaka mmoja tu pale Lumbiji, na Vidunda nilikaa miaka miwili, kisha nikapelekwa parokia ya St. Patrick, hapa nilikaa miaka miwili, hatimaye nikahamishwa parokia ya Matombo, nikakaa pia miaka miwili. Kwa hiyo mara nyingi ilitokea Septemba ikifika, mimi natumia kupata usafiri transfer kwenda mahali pengine kwa miaka mitano yote yote. Kwa hiyo ilikuwa parokia tano kwa mwaka mmoja, miwili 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 miwili. Hatimaye nikaenda kufanya kazi parokia ya Mlali, ni kutoka hapa Mzumbe mbele yake kidogo. Kisha kumaliza miaka miwili pale, nikapewa kazi ya kuwasaidia masista kama mwongozi wao wa kiroho pale Mgolole Convent, na pale nilikaa miaka miwili, nikapelekwa Roma kwa masomo, maana nilihitaji kupata maarifa zaidi kuhusu namna ya kuweza kuwasaidia masista kiroho kwenye kundi kubwa namna hiyo. Nilikuwa sijasomea chochote juu ya maisha ya wakfu. Kwa hiyo pale nilipewa nafasi ya kupaka mmoja, lakini baadaye ikawa miwili, kwa sababu askofu alikuwa amehamia kwamba niende nirudi haraka, na aliniambia nakutuma kwa mwaka mmoja, ikizidi sana miaka miwili, ukachukue license yetu urudi, kwa sababu tunakuhitaji bado hapa. Kwa hiyo nikaenda kwa mwaka kwanza, nikaenda na barua na nikaambiwa na rector kwamba umekuja, lakini askofu wako amesema utasoma mwaka mmoja, at most 2 years. Akanisomea kabisa barua hiyo, Na hivyo nikakaa, baada ya mwaka mmoja nikaruhusiwa na askofu uendelee mwaka wa pili. Basi baada ya kuchukua license nikarudi. Ingawa nilikuwa nimefikiria ningeweza kuendelea, na walimu wangu kule waliniuliza kwa nini simuombe askofu ubaki uendelee kumaliza mpaka kumaliza license. Nikasema uamuzi wake askofu utakuwa ndio wa mwisho, na mimi nimepewa mwaka huu mmoja, kwa zaidi miaka miwili imetimia. Nafikiri busara ni vizuri nirudi nikafanye kazi.
Wakati alikuwa ni askofu
Adrian Mkoba, baba Askofu Mkoba. Kama nirudi nikafanye kazi, labda baada ya miaka mitatu minne niombe sasa kurudi tena kumalizia hiyo. Sasa okay, na nikarudi hivyo. Baada ya mwaka mmoja miwili, mwaka wa tatu nikachaguliwa kwa askofu kwenda Tanga. Habari ya kusoma imeishia hapo. Ndivyo ilivyokwenda, na nikaenda Tanga na pale nikakaa miaka 5 kama askofu wa Tanga pale.
jukumu kubwa sasa.
Kwa hiyo fikiria, nimeingia katika jimbo, nilichoona mimi uzito kwamba unaongoza jimbo ambalo wewe ni mgeni na pengine ni mgeni peke yako, lakini ufahamu mengi, na wewe unataka kuwanafasi uongozi wale ambao wamelizoea jimbo na wanakaa muda wote. Lakini kwa neema ya Mungu na msaada wa shirika wenzangu kwa kushirikishana vizuri, basi tuliweza kuifanya kazi ya Mungu kwa miaka 5 pale, na baada ya miaka 5 ndio nikaomba tena nirudi jimboni Morogoro. Kwa hiyo 1993 nikarudi hapa.
Kwa maana hiyo, kabla ya Baba Anthony Banzi pale Tanga ulikuwa wewe.
Ndio nilikuwa mimi, alafu yeye akaja kwenye mwaka 1993.
Hebu tushirikishe tofauti kidogo kati ya watu wa Tanga, kati ya mazingira ya Tanga na mazingira ya Morogoro. Ni ukweli kwamba ni jamii ya watu tofauti kabisa. Hebu tushirikishe kidogo kwa mtu asiyeelewa Tanga, kwa uongozi wako wa miaka 5 na Morogoro hadi hivi sasa, mazingira yakoje na watu wake pia?
Kuna tofauti kama majimbo yanavyokaa majina, Morogoro kwa Tanga. Morogoro kuna sehemu ambazo tambarare na pia kama vile Bagamoyo kuja Chalinze, kwenda Turiani, hii sehemu ya tambarare. Lakini kuna sehemu pia ya milima, kwenda kama kwenda Mgeta huko Matombo milimani na Vidunda, Maskati kwenda juzi juzi juma jana. Kwa hiyo kuna hali hiyo, lakini Tanga pia kuna milima, Lushoto iko milimani kabisa na nini. Watu wanalingana kwa kiasi fulani kwa sababu wote tunaongea Kiswahili, ndiyo lugha iliyotawala inatumika zaidi. Na Morogoro ilikuwa wakati fulani sehemu nyingi watumia pia kilugha sana, lakini tukatambua polepole hata wazee ambao walikuwa hawaongei Kiswahili sawa sawa safi kabisa, lakini hawakukosa kuelewa Kiswahili. Kwa hiyo waliweza kujieleza, na kwa namna hiyo tulikuwa karibu ya kutosha, na tabia nyingine zinaingiliana kwa sababu ya watu wetu wanakaa Turiani kwa mfano, wanazoea sana tu Bagamoyo na watu wa Bagamoyo na watu wa kule Tanga. Kwa hiyo unakuta kimazingira haikuwa shida sana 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 hivyo. Kule ni pwani, unazoea mazingira mengi ya pwani na Kiswahili kinatumika zaidi na hata lugha yao naongea pale, lakini sikuona ugumu katika hilo kwamba kijiografia ni tofauti au kwamba maisha na watu yamegeuka mno. Sikuona hiyo. Ni wazi unaweza kusema kwamba pengine idadi ya watu katika jimbo hili ilikuwa kubwa sana ukiangalia na wale, maana jimbo hili limekaa kwa namna fulani ni kana kwamba angeweza kuwa kwa rahisi majimbo matatu, kama sasa tunaongea jimbo la Morogoro huku, lakini Bagamoyo hata sasa tunafikiria uwezekano baadaye hiyo jimbo, lakini Kilosa pia pengine si kule haikuwa kupana kiasi hicho, haikuwa kupana hivyo. Hivyo ndio tunaona
Baada ya kurejea sasa hapa Morogoro, unajua unapoingia kwenye mazingira mageni ni lazima kuna mambo mengi yanabadilika, na unapoingia kwenye kuongoza watu tofauti na wale pia uliokuwa umewazoea, kuna mambo yanabadilika. Morogoro kwa wakati wa kwanza kabisa ugumu ulikuwa wapi?
ugumu ilikuwa kwamba tunafahamu watu wanafahamu imani, na hii naweza kusema katika jimbo la Morogoro na kule Tanga, lakini unaweza kutambua wakati mwingine Wanaweza kukariri catechism lakini hawafahamu sawa sawa kina cha mafundisho hayo. Kwa hiyo ufafanuzi wa catechism unahitajika sana. Watu hawakuzoea sana kusoma neno la Mungu na kutafakari. Nashukuru kwamba muundo tuliofuma baadaye maaskofu ameanza na umeendelea mpaka sasa, kwamba kunakuwa na jumuiya ndogo ndogo na watu wanapata kwa mara ya kwanza nafasi katika hali yao na level yao kuweza kukaa pamoja kusoma neno la Mungu na kutafakari. Tatizo tulipata hapa mara nyingine ni kama sehemu zingine pia kwamba watu wanachukulia jumuiya ndogo kama ni kufika na kusali rozari. Hakuna mwiko, si vibaya na inakuwepo, lakini si rozari tu. Kwa hiyo ilikuwa kazi ya kueleza watu kwamba jamani, lazima kusoma neno la Mungu, kutafakari na kuzoea kutoa maoni na kuchukua mawazo, maamuzi kutoka na somo la kila siku mnalolisoma. Kwa hiyo kuingiza watu kwenye mambo ya kusikiliza neno la Mungu tayari pale pale nyumbani, tunasema you download kwenye small Christian communities, kwenye yote hii. Hapo ilisaidia kwa namna pekee, lakini pia kwamba tuliona kwamba vyama mbalimbali vya kitume, kwanza halmashauri ya walei, pili WAWATA, hii vyama mbalimbali vya kitume vilikuwa Legio Maria. Sasa hivi vyote kwa kueleza na kuingiza zaidi, lakini vimetoa mchango mkubwa, vinginevyo tungekuwa na ugumu sana kueneza Ukristo katika majimbo yote mawili haya.
Asante baba, nitoke upande huo kidogo, turudi kwenye mambo ya uongozi. Naweza nikasema moja kati ya homilia yako ambayo nimeisikiliza hivi karibuni sana, ulikuwa ukisisitiza kina mama kwamba kina mama tunaomba mtuongezee mapadri, tupo wachache. Na homilia ile ikaripotiwa kwenye moja ya kati ya vyombo vya habari, nikawa napitia maoni ya wafuatiliaji wanasemaje kuhusiana na lile ombi lako kwa kina mama. Na mmoja kati ya watu ambao waliandika pale, yupo mmoja ambaye ni muhifadhi jina lake, alikuja akaandika kwamba kanisa Katoliki mmekuwa na masharti magumu sana. Watoto wanazaliwa nje ya ndoa, wanazuiwa kupata sakramenti ya ubatizo. Mnafikiria hao mapadri watatoka wapi? Ni swali ambalo kwake yeye limekuja kwa njia huenda ni sahihi ama sio sahihi. Na mimi nikasema mimi ni nani hata nilijibie hilo swali.
Waaminifu kila mmoja, si watu wa ndoa tu katika ndoa zao au wale katika hali zao mbalimbali kwenye vyama vya kitume na kadhalika, na wafanyikazi katika maofisi yao, wafanye ya kiserikali, ya kanisa au yote yale, lakini tupaswe kuwa waaminifu kwa Mungu, kutekeleza yale ambayo Mungu ndio anataka, anaongoza jinsi yeye anavyoongoza. Kwa hiyo si kazi yetu kupindisha agizo la Mungu, tulitoe kama lilivyo, na kama mahali pamenyoka pamenyoka, pasiponyoka lazima sisi tuseme hapa haiendi, kwa sababu tuna kazi ya unabii, na unabii ni kusema yale Mungu anayotaka, na hata kama watu hawapendi sana, lakini ndio hapo pa kuangaza kwa nini tunahitaji kutimiza hii, kwa sababu ndio agizo la Mungu. Isifurahishe leo, kumbe inamletea kikwazo kwa siku ya kesho, kesho hata kuwa kiroho, kwamba maisha ya Kristo lazima akubali ni maisha ya kujitoa, ni maisha ya yeye kukumbatia msalaba wa Yesu. Na Yesu amekuja kupata raha tangu mwanzo, amekubali kuchukua ubinadamu, na katika kuchukua ubinadamu wetu amechukua na udhia wake. Kule kuzaliwa pangoni, tena hakuna makando kando ya kipekee. Ni kwamba tunapamba sana mapango yetu ya Christmas, lakini wakati mwingine tufikirie kwamba tunaweza kuongeza vitu ambavyo havikuwepo wakati ule. Pangoni pale hakukuwa na taa nyingi zinawaka hivyo, lakini tunataka kumpa utukufu zaidi, tunafanya sawa, lakini wakati mwingine tuwe na maelezo hayo pia. Amekubali kuchukua tusika vile. Maana yake nini? Aliyeumba amekubali kuacha utukufu huo kwa kuchukua mwili ambao una masharti yake na sheria yake kama sisi, amekubali kufuata hiyo kwa uhuru wake na hiari yake. Ndio sadaka imeanza tangu huko, sio msalabani tu, kule anamalizia, lakini imeanza huko. Sasa Tunasema kwamba yanatuagizia na kata wengine pengine yanauma ndio yanasaidia. Leo naona tabu, kesho nasema ala, kumbe anayeanza shule hasikii raha mtoto kwenda shule tangu mwanzo pale, lakini baadaye anashukuru kwamba alikwenda shule, ingawa mengine yalimtesa, alikupenda, lakini sasa anagundua kwamba kumbe nisingekwenda shule ningepata mabaya zaidi. Sasa kwa hiyo nasema kwamba vizuri kuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoona kwamba hii itamuumiza mtu, azoee kujua kwamba maisha anayokwenda kuyachukua ni maisha ya msalaba, ataka asitake, na hawezi kubadilisha, hakuna mbadala. Alitukumbuka akatumia chombo hicho kuvumilia mengi kwa ajili ya kupata neema ya Mungu na kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yake mwenyewe tu. Hiyo inafanya sasa mtu ajifunze na afuate. Tunasema panapokuwa sawa unamwambia mtoto it's okay, lakini panapokuwa si sawa na unaona maelekezo haya au malezi haya hayatamfaa, lazima umuelekeze hivyo, au la sivyo ni kwamba unamdanganya. Pale palipo pema unaambia ni pema, na pabaya bado ni pabaya tu. Hutaki kumuumiza leo, lakini ataumia kesho, ataumia kesho, na anaweza akakosa, na mwisho atatambua, atasema kwa nini hakuniambia tangu wakati ule alikuwa amefanya kosa hilo. Katika unabii lazima tufanye hilo, na tunafanya hata kama tunajua kwamba, na najua nindapomsahihisha hatapenda hili, lakini mbele ya Mungu ukweli na ukweli ni huu, na utakao mjenga ni huu. Sasa si vizuri kusema. Na wakati mwingine Baba Taifa alisema, Julius Kambarage Nyerere, kama mtoto anatema mate kanisani, tamzuia kwamba hapa sababu usiteme mate, nenda nje kateme mate kule nje. Na kama atakuwa amefanya vizuri, basi nafanya vizuri. Lakini huwezi kusema kwamba kwa kuwa huyu mkubwa ametema mate kanisani au msikitini, ukasema kwa kuwa ni mkubwa na nyamaza, sema haya ni maji ya mvua. Si maji ya mvua, ni mate. Kwa hiyo baki vipi, mwambie kama hii pesa, aambie hata yeye. Na sio vizuri kutumia lugha kwamba huyu hajafika, huyu kachelewa, huyu tendo lile lile saa ile ile. Lakini kwa hiyo naambia ule ukweli utamweka mtu huru.
Ninakushukuru sana Baba Askofu. Na miongoni mwa swali lingine ambalo nilikutana nalo, pengine kama pia utakuwa huru kutujibia, ni kuhusiana na maisha ya kuingia upadre. Watu wakawa wanasema kwamba kwa wale waliozaliwa nje ya ndoa hawaruhusiwi kujiunga na maisha ya kitawa. Kuna ukweli wote katika hilo baba?
Tumetazama sana hilo ili isionekane tuna perpetuate, tunadumisha tena kwa furaha bila angalisho lolote kwa watu wenye ambao kwa kweli maisha ya wazazi wao yamekuwa si mfano. Si mfano. Lakini fikiria kwamba tuna watu ambao ni mapadri hivi sasa, wazazi wao ni Waislamu, wazazi wao sio Wakatoliki, lakini kwa kuwa wameingia kwenye mfuato taratibu wote na kuelekezwa mpaka fika, tuna hata sasa ana mgonjwa wangu pale Venance Giaka, wazazi wake ni Waislamu, lakini amekwenda yeye anafanya vizuri. Kwa hivyo unaona kwamba unaweza kufika pale, lakini wengine unaweza kuangalia kwamba kweli huyu kuna uwezekano kupata mafundisho sawa sawa, anataka kwa thamani kweli kuishi kwake seminari muda mrefu na kufuata sheria na taratibu, mtaweza kugundua kwamba analenga hilo kweli au anakuwa vipi. Kwa hiyo si kwamba categorically no, lakini tutasema ana malezi gani, amesaidiwaje mpaka aweze kwenda mbele zaidi na kafikia hizo.
Kwa hiyo swala kubwa hapa ni kutokupigia mnada swala la watu kuzaliwa nje ya ndoa.
Ningependa kuona zaidi pande huu, lakini kama kuna wengine kwa wametoka kule, wametoka kuna nia yao watoto wenyewe binafsi inaonekana kwa kufuatia malezi yao wakisoma seminari bado. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kule seminari hakuna watoto ambao baba zao Waislamu au baba zao ndio zao baba zao hazikuvunjika, lakini unafuata na mwisho unaweza kusema okay, kwa merits zake mwenyewe na malezi aliyopokea, alivyokubali kujiweka, alivyojiweka, tunaweza kumpatia hivi.
Historia. Historia.